والإكرام، أكرمنا بدين الإسلام وجعل الخير في رمضان شهر القرآن والصيام، وجعل مثل ذلك ثوابا للقيام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المعبود الحق على الدوام، أعد للمتقين بابا في الجنة دار السلام، وتوعد العصاة بجهنم دار الانتقام. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأنام، خير من عبد الملك العلام، وخير من صلى وصام، صلى الله وآله وسلم أزكى صلاة وأتم سلام، ورضي الله عن آله الطيبين الأعلام وعن صحابته الخيار الكرام. أما بعد، فيا أهل الإسلام، limetukuka jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mmoja, hana mshirika katika ufalme wake, aliyejalia mazuri yote ndani ya mwezi huyu mtukufu wa Ramadhani, akaufanya mwezi huyu wa kusaumu na kusoma Qur'ani kwa wingi ndani yake, akaifanya ibada ya saumu kuwa moja mwa sababu za kumtakasa Muislamu na kuinua cheo chake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia akajalia malipo ya kisimamo cha usiku, atakayesimama nyuma ya imamu mwanzo wa sala ya tarawih hadi mwisho wake huandikiwa malipo ya kusimama usiku mzima. Tunakubali kwa moyo tukitamka kwa ulimi ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah peke yake, mwenye kuwalipa wanaosaumu malipo yaliyokuwa mazuri na kuwaandalia sehemu sibisho katika pepo kwa malipo ya ibada zao za nini, za saumu. Na pia tunakubali ya kuwa Muhammad ibn Abdillah ni mja wake na ni mtume wake. Tunaziomba sala na salamu na kheri na baraka zizagae maeneo matakatifu, maeneo ambayo amelazwa kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad, mbora aliyemwabudu Mwenyezi Mungu ukweli wa kumwabudu, bali katika kumi la mwisho alikuwa na kasi kubwa katika kujisogeza karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa alielewa uzito na ubora wa masiku ya mwisho ya mwezi mtukufu wa nini, wa Ramadhani. Na pia tunaziomba sala na salamu kwa ziwafikie watu nyumbani kwake, maswahaba zake na Waislamu watakaoshikamana na mwenendo wake kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Nasi tunaomba Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu mkarimu, atujalie miongoni mwa hao watukufu Waislamu. Darasa letu litakuwa ni lifupi na tunazungumzia witri ni nini, ni ipi hukumu ya mtu kusali witri, witri inasaliwa namna gani? Je, kuna ruhusa Muislamu kuvunja sala yake ya nini, ya witri? Haya ndio mambo ambayo tutakuwa tuko nayo, kwa kuwa baada tu ya jua kuzama ndo kwenye mambo yanaanziaga hapa. Masimu yanakuwaga mengi sana ya watu tofauti. Mtu anakupigia, Sheikh, samahani, nilikuwa nauliza, nimesali msikitini sala ya tarawih mwanzo hadi mwisho, mi nafanya aje mwisho wa usiku? Unafanya aje mwisho wa usiku? Kwa nini usiulizi kabla, uyafahamu kabla kumi la mwisho alijafanya nini, Alijaingia. Uwe na ujuzi za kujua taratibu za mtu kufanya nini, kusali usiku. Na ndio maana witri ni moja katika sala za nini, za usiku. Na witri muda wake ni baada ya sala ya isha hadi kuchomoza kwa sala ya nini, ya alfajiri. Alfajiri ikiingia, muda wa sala ya witri unakuwa umekwisha. Anatusimulia Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, min kulli llaili qad awtara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam min awwalihi wa awsatihi wa akhirihi fantaha witruhu ila sahari, muttafaqun alayhi. Kila usiku Mtume alikuwa anasali witri. Hakuna usiku ulikuwa unapita isipokuwa Mtume amefanya nini? Amesali witri. Kuna wakati alikuwa anasali mwanzo wa usiku, maana yake muda wake wa mwanzo wa witri ni baada ya sala ya nini? Ya al-isha. Huyo ndio muda wa mwanzo. Ukiulizwa wakati gani sasa nikasali witri, witri muda wake wa mwanzo ni baada ya sala ya al-isha. Kwa hiyo kuendelea huyu usiku mzima hadi kuingia kwa alfajiri ni muda wa kusali sala ya nini? Sala ya witri. Na kuna wakati Mtume, rehma na amani zimwendee, alikuwa anasali witri katikati ya usiku, na kuna wakati alikuwa anaisali witri mwisho wa nini? Mwisho wa usiku. Alipokuja yule sahaba katika hadithi ya Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, hadithi ambayo ilipokelewa na Bukhari na Muslim, alikuja kuuliza ni ipi taratibu ya mtu kusali usiku. Maana yake anataka kujua taratibu ya mtu kusimama sala za usiku. Katika kumi hili ambalo tunaingia ndani yake ni tofauti na kumi la kwanza na kumi la pili. Kwa nini? Kwa sababu katika kumi hili panapatikana usiku wenye cheo, usiku wenye fadhila, usiku bora katika mwaka mzima. Hata kwa yule ambaye aliyefanya makosa katika kumi la kwanza, kumi la pili, akajitahidi katika hili kumi la mwisho, linakuja kuziba ule upungufu wote uliopatikana katika kumi la mwanzo na la pili. Na ndio maana alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Bibi Aisha, kana yakhtalitu fi al-ishirina binaumin wa salah, alikuwa Bwana Mtume rehma na amani katika kumi la kwanza na kumi la pili anasali na analala, lakini kumi la mwisho alikuwa halali, anasali usiku mzima. Tutakuja kujua maratibu alqiyam fi ashri alawakhir min Ramadhan, daraja za visimamo katika kumi la nini la mwisho. Daraja ya kwanza, atakayeweza asimame usiku mzima akiwa yuko ndani ya ibada, na hili jambo hakuna mwana aliweza isipokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alikuwa anasimama usiku mzima, yuko ndani ya ibada, anakesha, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu alishamsamehe madhambi yake. Maanake alikuwa analala mchana, ama usiku alikuwa halali Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sio hayo peke yake, alikuwa anawaamsha, la yadau ahadan, alikuwa muachi yoyote katika watu wa familia yake, yutiqu alqiyam illa aiqadhahu, mwenye kuweza kusimama katika kumi la mwisho isipokuwa anamwamsha afanye nini? Afanye ibada kusimama. Kusali tarawih katika kumi la mwisho yenye peke yake haitoshi, haitoshi, bali ni bora zaidi. Tutakuja kusikia hizo ngazi nne baadaye, kwa sababu tunazungumzia swala la witri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha witrun, Mwenyezi Mungu ni mmoja, faautiru ya ahla alquran, salini witri enyi watu ambao mlioteremshiwa nini? Qur'an, enyi watu wa Qur'an. Kwa hiyo witri ni idadi Isiyogawika mara pili, ama ni sala isiyogawika mara pili, ndio inaitwa witri, na uchache wake ni rakaa moja. Witri rakaa zake ndogo zinaanzia kwenye moja. Mtu anaweza kusali moja inakuwa witri. Mtu anaweza kusali rakaa tatu inakuwa witri. Mtu anaweza kusali rakaa zake tano inakuwa witri. Mtu anaweza kusali rakaa zake saba inakuwa witri. Maana yake anasali mbili mbili kisha anamalizia moja inakuwa rakaa saba. Na ndio maana Mtume katika hii hadithi akasema salatu laili mathna mathna, sala za usiku ni idadi ya rakaa mbili mbili, unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu, rakaa mbili unatoa salamu. Akaulizwa Ibn Umar akasema ni kutoa salamu katika kila rakaa ngapi? Rakaa mbili. Fa idha khashiya ahadukum subha, atapochelea umoja wenu kudirikiwa na alfajiri, muda wa usiku umekuwa mdogo, yuko na sali, anachelea alfajiri siingii bado, kingaliki anafanya nini? Anasali. Kwa kuwa alfajiri ikiingia, muda wa sala ya witri unakuwa umefanya nini? Unakuwa umekwisha. Swalla rak'atan wahida, anasali rakai moja, tutiru lahu ma qad salla, muttafaqun alayhi, ije kufunga sala zake za nini? Za usiku. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Ibn Umar anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ij'alu awakhira salatikum bil-laili witra, fungeni sala zenu za usiku kwa sala gani? Kwa sala ya witri. Manake witri ni sala ambayo inakuja kufunga sala za usiku. Tumeipata faida ya kwanza. Tunakuja aqallul kamali, idadi ndogo ya witri iliyokuwa kamili, idadi ndogo ya sala ya witri ambayo ni kamili ni rakaa tatu. Idadi ndogo ya witri ambayo ni kamili ni rakaa tatu. Na alikuwa Bwana Mtume katika hadithi ya Ubay bin Ka'b, kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yutiru bisabbih isma rabbikal a'la wa qul ya ayyuhal kafiruna wa qul huwallahu ahad. Alikuwa Bwana Mtume rehma na amani akisoma katika sala yake ya witri, raka ya kwanza anasoma suratul A'la, sabbih isma rabbikal a'la. Kuna baadhi ya maimamu mtawaona wao hawaianzi mwanzo, wanakuja kuanzia kule mwisho mwisho, fasi ya mtelezo. Maanake wana imamu wa mporomoko, anaanzia qad aflaha man tazakka. Hii ni kinyume na sunna. Sunna ikiwa utaisoma hiyo sura, isome yote kamili. Ndio kisi Mtume alivyokuwa anafanya nini, anasoma yote kamili. Sasa hairuhusiwi, inaruhusiwa lakini kinyume na sunna. Kama unataka kusoma sura ama muda umekuwa mdogo, chagua ziko sura zingine fupi. Soma suratul Asri wal Asri, soma suratul Fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, kuliko we kusoma sura hiyo unakwenda kinyume na jinsi Mtume alivyofanya nini, alivyoisoma. Na yeye Mtume alituambia swallu kama raaitumuni usalli, rawahu al-Bukhari. Salini kama jinsi mlivyoniona nafanya nini, nasali. Kwa hiyo Mtume katika taratibu ya witri alikuwa anasoma Suratul A'la mwanzo wake hadi mwisho. Ni sura fupi tu, takriban aya 19, ina aya ndogo tu hiyo sura. Sura zake ama aya zake ni ndogo. Kisha raka ya pili unasoma Suratul Kafirun, qul ya ayyuhal kafiruna. Kisha raka ya tatu unasoma Suratu Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Na pia ikaja katika baadhi ya hadithi, mtu anaweza akasoma hata raka ya kwanza Suratul Ikhlas, raka ya pili akasoma Suratul Falaq, kadhalika raka ya tatu akasoma Suratu An-Nas. Hii ni witri, hukumu yake ni nini? Ni ipi hukumu ya kusali sala ya witri? Kwa sababu tumeona uchache wa kamili Wa sala ya witri rakaa hizo tatu. Wa kamalu witri, na witri iliyokamilika ni rakaa 11. Uchache wa rakaa za witri zilizokuwa kamili rakaa ngapi? Rakaa tatu. Ama idadi iliyokamilika ya sala ya witri ni rakaa 11. Kwa hiyo yote ambaye atakayeweza kusali tatu ni bora zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anamaliza witri yake kwa rakaa ngapi? Rakaa tatu. Alikuwa anamaliza witri yake kwa rakaa tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hukumu ya kusali witri hukumu yake nini? Sikiliza ndugu yangu Muislamu, ni katika zile sala nzito zenye ubora baada ya sala tano. Sala inayofuata namba moja ni sala ya witri. Mtume alikuwa haiachi katika maisha yake yote, na akiumwa anaisali, akishindwa kusimama anasali amekaa. Alikuwa sala ya witri haiachi, na akisafiri anafanya nini? Anasali witri. Na ikiwa atalala akapitiliza, amechoka, anajisikia mwili una udhaifu, akalala akapitiliza, anaisali wakati wa nini? Anailipa wakati wa mchana. Tutakuja kusikia taratibu za kulipa wakati wa mchana. Maana yake kusali witri ni sunnatun muakkada, ni sunna ya mkazo. Haipendezi kwa Muislamu kuacha sala ya nini? Sala ya witri. Anaulizwa Imam Ahmad rahimahullah, mtu ambaye asiyesali sala ya witri. Imam Ahmad akasema huwa rajulu su, ni mtu muovu, mtu mbaya, hana tabia ya kusali sala ya nini? Ya witri. Haifai kumfanya hata rafiki yako, kumchagua na kumfanya kuwa mshenga. Mtu asiyesali witri haifai, kwa sababu amekosa alama miongoni mwa alama za watu wema. Alama za watu wema wanamaliza sala zao za siku kwa sala gani? Kwa sala ya witri. Kwa hiyo mtu anapokuwa ana hii sala, huyu anakuwa ni mtu mbaya, kama jinsi alivyosema al-Imamu Ahmad rahimahullah. Kwa hiyo ni maneno mazito hayo ambayo aliyazungumza Imamu Ahmad katika maneno yake mazito, akionyesha umuhimu wa Muislamu kufanya nini? Kusali witri. Kwa hiyo tujitahidi ndugu yangu Muislamu kusali nini? Kusali witri. Na pia Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, autiru qabla an tusbihu, muttafaqun alayhi min hadithi Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu. Salini witri kabla ya asubuhi kufanya nini? Kuingia, manake kabla alfajiri kuingia. Salini witri. Haya ni maneno ya Bwana Mtume, rehma na amani zimwendee. Kwa hiyo inabidi Waislamu kuweza kufahamu, kwa kuwa ni mambo ambayo ni muhimu. Suila al-Imamu Ahmad rahimahullah ani rajuli yatruku al-witra mutaammidan, ani rajuli yatruku al-witru mutaammidan. Ameulizwa al-Imamu Ahmad kuhusu mtu ambaye anaacha witri kwa maksudi, hasali witri kwa maksudi. Akasema aje Imam Ahmad, hadha rajulu su, huyo ni mtu mbaya. Mtu anayeacha witri kwa maksudi ni mtu mbaya, haifai kumfanya atakuwa rafiki yako, kumfanya kuwa shahidi, hafai kwa sababu amekosa alama za watu waliokuwa wema. Kwa nini? Huwa sunnatun sannaha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama wa ashabuhu, kwa sababu witri ni sunna ambayo alianza Mtume, rehma na amani zimwendee, na wakafata huyo mwenendo maswahaba, wakawa wanasali sala ya nini? Sala ya witri. Hebu tumsikilize mmoja katika maswahaba wa Mtume ambaye ni Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anasema huyu sahaba, ausani khalilin bithalathi, amenihusia kipenzi changu mambo matatu, la ada'ahunna hatta amuta, sintoyaacha katika maisha yangu mpaka siku nitapokufa.
Mambo matatu ambayo Mtume alimuhusia: an utira qabla an anama, nisali witri kabla ya kufanya nini? Kabla ya kulala. Wako maswahaba waliokuwa wanasali witri kabla ya kulala na wako maswahaba waliokuwa wanasali witri wanapoamka kutoka katika nini? Katika usingizi. Naam. Wakasema pia wanazuoni, witri ya mchana ni rakaa za sala ya magharibi. Witri ya mchana ni rakaa za sala ya magharibi, na witri ya usiku ndio ile ambayo mtu anafunga sala zake za nini? Za usiku. Maana yake wakasema alwitru witrani, witri zimegawanyika aina mbili, kuna witri ya mchana na witri ya nini? Ya usiku. Ama witri ya mchana ni sala ya nini? Ya magharibi, kwa sababu sala ya magharibi kuna rakaa ngapi? Rakaa tatu. Kadhalika witri ya usiku ndio ile sala ambayo Muislamu anafunga sala yake ya nini? Sala yake ya usiku. Inaruhusiwa kuzidisha witri zaidi ya rakaa 11, ndio inaruhusiwa. Inaruhusiwa mtu kuzidisha witri zaidi ya rakaa 11, anaweza akasali 13, 15, inaruhusiwa, ruksa hiyo ipo, hakuna tatizo. Namna ya kusali witri. Witri inasaliwa katika aina mbili. Witri inasaliwa aina mbili, utachagua moja katika hizi aina mbili. Aina ya kwanza ni kusali rakaa tatu zote ukaziunga kwa salamu hii moja. Rakaa ya kwanza unasali, kimaliza unapanda rakaa ya pili, hautakaa, unasimama unapanda rakaa ya tatu. Maana yake rakaa zote hizo unaziunga kwa kikao kimoja cha mwisho. Hii hapa ni hali ya kwanza ya kusali witri, maana yake kuziunga zote kwa salamu moja. Hiyo ni aina ya kwanza, na hiyo aina alipokea Alimamu Al-Hakim min hadithi Aisha radhiyallahu anha annahu kana sallallahu alayhi wasallam yutiru bi thalathin la yaqudu illa fi akhirih. Alikuwa Bwana Mtume, rehma na amani zimwendee, anasali rakaa tatu za witri, hakai isipokuwa mwisho, hakai isipokuwa mwisho. Maana yake anaziunga zote kwa salamu moja. Anaanza ya kwanza, anapanda ya pili, akimaliza ya pili anafika anapanda moja kwa moja ya ngapi? Ya tatu, kisha anafika anatoa salamu. Hii ni aina ya kwanza, inaruhusiwa kusali witri namna hiyo. Na hii mashallah Waislamu wengi washaizoea kuziunga zote kwa salamu moja. Hiyo ni aina ya kwanza. Aina ya pili, na ndiyo bora zaidi, inatakiwa Muislamu adumu katika hiyo aina, ndiyo aina bora katika hizo aina mbili. Maana yake ayusallima min rak'atayn thumma yaqumu biwahida, anasali rakaa tatu, anasali mbili, anatoa salamu, kisha anafika anamalizia moja, anasimama kuleta moja. Hii ndio aina ambayo inapendeza zaidi na ndiyo bora, japokuwa inaruhusiwa kuziunga zote kwa salamu moja, lakini hii aina ya pili hii unasali mbili, unatoa salamu, kisha unafika unasimama moja, ndio aina ambayo ni bora. Kwa nini ni bora? Kwa sababu hii aina alizungumza Ibn Umar, Mwenyezi Mungu amridhie, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yafsilu baina alwitri washaf'i bitaslima, alikuwa Bwana Mtume anatofautisha sala zenye idadi ya rakaa mbili na rakaa yake moja. Kwa nini? Kwa salamu, kwa sababu witri iko na rakaa tatu. Maana yake alikuwa na sali mbili, anatoa salamu, kisha anafika nasimama moja, kwa sababu katika witri pako tatu, na hizi tatu maana yake akisali mbili mbili nakuwa sio witri, kwa sababu ni nombre ambayo ni pair, inagawika mara pili, na witri ni nombre impair. Ikiwa ni idadi ambayo inagawika mara pili, sawa, hii hapa inakuwa sio witri. Ama ikiwa ni idadi sio gawika mara pili, ndio inakuwa nini? Inakuwa witri. Kwa hiyo Mtume alikuwa Idadi ni kugawika mara pili, anatoa salamu kisha anafika anasimama kuleta rakaa moja. Kwa hiyo jambo hilo ndiyo bora. Kwa nini ndiyo bora? Kwa sababu hadithi nyingi sana zimekuja kuonesha hiyo aina Mtume aliisali sana na akaelekeza aina hiyo, Mtume aliisali sana. Kwa nini imekuwa bora? Wa hadhihi sifa, na hii sifa afdalu, ndiyo bora zaidi, lianna akthara sifati nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu ndio sala mara nyingi ambayo Mtume rehma na amani zimwendee aliyosali. Wal ahadithu fiha akthar, na hadithi katika hiyo sifa ziko nyingi. Qala Ibn Rajab, anasema Ibn Rajab katika kitabu aliyanukulu maneno haya al-Imam bin Hajar katika Fathul Bari, anasema ajaza Ahmadu al-fasla wa tarka, aliruhusu Imam Ahmad kusali witri kwa kuachanisha, maana yake kusali mbili na kutoa salamu kisha kumalizia moja. Kadhalika akaruhusu vile vile Imam Ahmad kuziunga zote kwa nini? Kwa salamu moja. Maana yake kuunga na kuachanisha. Ameruhusu Ahmad witri isaliwe katika aina mbili. Aina ya kwanza kuziunga zote kwa salamu moja. Aina ya pili kusali raka mbili kisha unatoa salamu kisha unamalizia moja. Ameruhusu hivyo al-Imamu Ahmad, lakini akasema wal faslu indahu ahsan, lakini kuachanisha ndiyo bora. Imam Ahmad anaona kama kuachanisha katika sala ya witri, kusali mbili unatoa salamu kisha unasimama moja, hiyo aina ndiyo bora. Kwa nini ndiyo bora? Kwa sababu fihi aqwa, pako hadithi ambazo al-ahadithu fihi aqwa, zipo hadithi ambazo zinazungumzia hilo jambo ambazo ni za nguvu sana, wa akthar, na nyingi, wa athbat, na zilizothibiti kutoka kwa nani? Kwa Mtume, rehma na amani za Allah ziwe juu lake. Na pia akasema al-Imamu Nawawi rahimahullah, Mwenyezi Mungu amrehemu, al-afdalu an yusalliha mafsulatan bisalamaini, bora katika sala ya witri ni mtu kuziachanisha kwa salamu mbili, kuziachanisha sala hizo kwa salamu mbili. Maanake unasali mbili unatoa salamu kisha unasimama tena unasali moja unatoa nini? Salamu. Maanake hapa witri inakuwa na salamu ngapi? Salamu mbili. Na ile aina ya kwanza inakuwa na salamu moja kwa sababu umeziunga, kisha salamu inakuwa mwisho wa nini? Kwa hiyo sala. Akawa ametaja sababu, na baadaye nitauliza sababu ambazo amesema kwa nini sala ya witri uachanishe usali mbili kisha usimame moja. Kwa nini? Kwa sababu hadithi nyingi zimeelekeza hivyo. Sababu ya kwanza, kwa sababu hadithi nyingi zimefanya nini? Zimeelekeza hivyo. Sababu ya pili, mtu unaandikiwa kathratul ibada, kuwa umefanya ibada nyingi, kwa sababu unaposali mbili ukatoa salamu ni tofauti na ile sala ambayo unasali yote kisha salamu moja. Maanake hapa umesali mbili ukatoa salamu kisha ukasimama tena nyingine ukatoa salamu. Hii hapa kuna mambo fulani ambayo yameongezeka, ile ya mwanzo hayamo. Mambo ambayo yameongezeka katika hii sala, kwanza pako atahiyatu ambayo umesoma kwenye kikao cha kwanza, na ile atahiyatu ambayo umesoma kwenye kikao cha ngapi? Cha pili. Salamu imeongezeka. Ni mambo ambayo yanapendeza kwa Muislamu kufanya nini? Kadhalika akasema duaul istiftah, na vile vile dua ya ufunguzi wa sala, kwa sababu kuna maimamu ambao wamesema kila unapomaliza rakaa mbili ukianza zingine mbili inapendeza ufanye nini? Uombe dua ufunguzi wa nini? Wa sala. Na wengine wakasema ikiwa ni sala tu moja ya usiku mtu anaweza kaanza kuomba tu mwanzo, basi ile ya mwanzo inatosheleza sala yake yote, lakini bora zaidi ni kuomba kila unapomaliza rakaa ngapi? Rakaa mbili, kwa sababu unabaki unaomba, unaandikiwa ujira. Kadhalika na zile dua ambazo zinakuwa mwisho wa sala na salamu na mambo mengine ambayo aliyataja al-Imamu An-Nawawi rahmatullahi alayhi. Kwa hiyo alizungumza hayo katika Al-Majmu', ndio jambo ambalo alizungumza. Zingatia pamoja nami jambo ambalo halifai katika sala ya witri.
Haifai kusali witri kama sala ya magharibi. Sala ya magharibi inasaliwa gaje? Wanasali mbili kisha wanakaa, kisha baada ya kumaliza kukaa wanasimama. Witri haisaliwi namna hiyo. Witri haisaliwi namna hiyo, haina kikao isipokuwa kikao kimoja. Na sala ya magharibi kuna vikao vingapi? Unapomaliza raka mbili unakaa, kisha unafuka unasimama raka moja. Ama witri haiwi namna hiyo, maana yake thintaini wa julus, unasali mbili kisha unakaa, wataqumu thalitha, kisha unafika unasimama rakaa ya tatu, wa yusalli, kisha unafika unatoa nini? Salamu. Katika sala ya witri haiwezekani mtu kufanya nini? Kusali namna hii. Kwa sababu gani? Kwa sababu ipo hadithi imekuja kukataza kufananisha sala ya witri na sala ya nini? Ya magharibi. Kufananisha sala ya witri pamoja na sala ya nini? Ya magharibi. Kila mtu anaelewa sala ya magharibi, maana unasali mbili unakaa, kisha maliza kukaa, na hii hapa inakuwa ni faradhi, na faradhi na sunna viko tofauti. Faradhi na sunna iko tofauti. Hii hapa magharibi ni faradhi na witri ni nini? Ni sunna. Magharibi ukimaliza mbili unakaa, kisha baada ya kukaa unafika unapanda ya tatu. Lakini witri ukiziunganisha hautakaa kile kikao, inakuwa na kikao kimoja, na magharibi iko na vikao vingapi? Vikao viwili. Tunataka kufika kwenye point na ndio tutapazungumza, paweke wazi. Mimi niko itikafu nasali msikitini, au mimi nakuja kusali msikitini, hapa mimi nifanyaje? Nisali mwanzo hadi mwisho au nifanyaje? Ndio tunatakuwa ni pointi ya mwisho tutamalizia. Kisha baada ya hapo tuache mlango wazi kwa wale ambao wanataka kufanya nini? Kuuliza. Baada ya hapo tuache mlango wazi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza kufananisha sala ya witri sambamba na sala ya nini? Ya magharibi. Na katika hadithi ambayo alipokea al-Imam Ibn Hibban wal Baihaqi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, aliposema Mtume, la tutiru bi thalathin tushabbihu bi salati al-maghrib sa'autiru bi sab'in au khamsin, msisali witri rakaa tatu mkazifananisha kama sala ya nini? Ya magharibi, bali salini saba au tano. Ikiwa ni rakaa saba inakuwa ni rahisi, maana yake utakaa rakaa ya sita. Ikiwa ni rakaa saba maana yake utasali ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, unafika unafanya nini? Unakaa, unaleta kikao, kisha baada ya kumaliza kile kikao unafika unapanda ya saba. Ikiwa ni tano hivyo hivyo. Ikiwa nasali rakaa tano za witri nasali aje? Sawa, nitakaa rakaa ya nne. Sawa, rakaa ya nne nakaa, nikisha kaa rakaa ya nne nafika nafanya aje? Nafika nasimama kuleta rakaa ya witri. Lakini ikiwa ni tatu hakuna kukaa kwenye mbili. Sawa, unatoa salamu tu unafanya nini? Unasimama. Lakini zikiwa tano, zikiwa saba, zikiwa tisa, hakuna tatizo. Tatizo liko kwenye idadi ya ngapi? Huko mnasinzia, sawa, mshawagonga. Sheikh. Naona liko mnatokea huko bana. Hatari kabisa. So mshauri ndio jua. Na kwa hiyo hadithi hiyo alizungumza al-Imam Hafidh akasema cheni yake ama upokezi wake uko sahihi kabisa, na akazungumza maneno hayo al-Imamu Adh-Dhahabi, na akazungumza maneno hayo al-Imamu Al-Albani katika kitabu chake Salatu Tarawih, anazungumzia sala ya tarawih. Imamu Al-Albani alisema haya maneno haya kuhusu witri, alisema al-itaru bi thalathi bitashahudaini ka salati al-maghrib, kusali witri rakaa tatu kama vile unavyosali magharibi, kwa kuleta tashahudu mbili, kwa kuleta vikao vingapi? Viwili kwenye sala ya nini? Sala ya witri. Lam yati fihi hadithun sahihun sarih, haikuja hadithi ambayo ni sahihi ambayo inabainisha jambo hili. Haikuja hadithi hata moja ambayo ni sahihi, iko wazi ikionyesha kuwa salini sala ya witri kama unavyosali nini? Magharibi. Bali imekuja hadithi ya kufanya nini?
Ya kukataza. Imekuja hadithi ya kufanya nini? Ya kukataza. Na ndio maana akasema walidhalika nakhtaru, kupitia hizo hadithi si tunachagua annahu la yaqudu baina ash-shaf'i wal witr, asikae mtu anapomaliza rakaa ngapi? Rakaa mbili, akamaliza mbili akakaa, kisha akapanda rakaa moja kama magharibi, asifanye hivyo, sawa. Wa idha qa'ada, ikiwa atakaa, sallama, atoe nini? Atoe salamu. Ukikaa ushamaliza rakaa mbili ukakaa, hapo unafanya aje sasa? Unafika unatoa salamu, baada ya salamu unafika unasimama kuleta moja inayofanya nini? Inayobaki. Maana yake ikiwa imamu atakaa, hatakiwi kusimama. Ikiwa atasimama, mtasema subhanallah, anafika anarudia chini, afanye nini? Atoe nini? Salamu, kwa sababu sala ya witri haifanani kama sala ya nini? Ya magharibi. Hiyo hali imefahamika, mashallah. Akasema hadha huwa al-afdal, hiyo ndiyo aina bora na ndio mtu anatakiwa kuzungumza. Intaha, maneno yake yameishia hapa. Nafasi za dua ndani ya sala, dua katika sala ya witri. Tumalizia ndio pointi ya mwisho, tuende sasa kumalizia swala ambalo lipo. Kwa nini swala hili linaleta utata? Ikifikia kumi la mwisho panakuwa pako utata. Kuna baadhi ya misikiti wanasali rakaa zao 8, wanakwambia witri mtamalizia wapi? Mtamalizia kule mwisho wa usiku. Si hapa tunapiga zetu ni witri, tunapiga zetu rakaa 8, za kubakia mtamalizia kule. Na ingine wanasali mwanzo mpaka mwisho. Sasa mbona tunachanganyikiwa? Hilo ndio tutaifikia, ndio la mwisho. Tunamalizia kwanza nafasi za dua ndani ya sala. Ni nafasi tatu. Nafasi ya kwanza ni ndani ya kila sijida, kwenye sijida yoyote ya ndani ya nini? Ya sala. Sijida yoyote ya ndani ya sala ni sehemu ya nini? Ya dua. Sio yale mambo watu tumezoea eti kuta kuomba dua mpaka sijida ya mwisho. Haya ni kinyume na sunna. Bali dua hiyo inafanya nini? Unaiomba hata kwenye rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, rakaa ya tatu, rakaa ya nne, unaweza ukaomba kwa sababu ni sehemu ya dua. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, sehemu ambayo inayokuwa mja karibu na Mola wake sana, fi sujud, ni pale anapokuwa amefanya nini? Amesujudu. Sehemu ambayo unakuwa karibu sana Mwenyezi Mungu ndani ya ibada, ndani ya sala ni wapi? Kwenye sijida, uko karibu sana na Allah. Mtume akatuelekeza akasema, uwe mwingi wa kumlilia Allah, kwa sababu dua za pale zinapanda moja kwa moja na kuitikiwa haraka na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Nafasi ya pili ya dua ni mwisho wa sala kabla hujatoa nini? Salamu. Hiyo ni nafasi bora ya dua, mwisho wa sala kabla haujatoa nini? Salamu. Hii hapa ni nafasi ya dua. Omba dua zako unazozitaka. Mtume alimwambia huyu sahaba, thumma liyatakhayyar min ad-du'ai a'jab, alimwambia Ibn Mas'ud, kisha utapofika mwisho wa sala yako kabla hujatoa salamu, ulishamaliza dua za ndani ya sala, kama gesi dua za kwenye sijida unaomba baada ya kumaliza nini? Dua ya pale kwenye sijida. Hautaanza kuomba dua zako. Inaruhusiwa kuomba kwa lugha yoyote, hata ndani ya sala, hamna tatizo, kwa sababu yule ambaye aliyetuumba alijua kama wengi hatujui Kiarabu, wengi majority hatujui Kiarabu. Kwa hiyo hakuna ubaya kama mtu atahitaji kuomba dua yake kwa lugha yoyote, hata kupiga zake pale Kifaransa hamna tatizo. Monseigneur pardonne-moi, hamna tatizo. Au Kiingereza hamna shida. My God forgive me. Bibo alhamdulillah. Mko mnasinzia? Naam. Au hata kuomba Mkirundi, anaomba pale Mkirundi. Naam. Tuko mnanifuata jabali. Kwa hiyo hiyo ni nafasi ya pili ya dua. Nafasi ya tatu ya dua ndani ya nini? Ya sala. Ni pale ambapo umeleta kunuti ndani ya nini? Ya sala. Utapoleta kunuti, kunuti nafasi yake hautaiomba kunuti eti umekaa. Kunuti iko na sehemu yake. Sawa. Sehemu yake ni wapi?
Ni ile rakaa ya mwisho, sawa, baada ya kutoka kwenye nini? Kwenye rukuu, au kabla ya kwenda kwenye nini? Kwenye rukuu. Ukishamaliza pale walam yakul lahu kufuwan ahad, ukaanza witri, inakubalika kunuti, sawa. Na aina bora zaidi, maimamu wanatakiwa wawe wanafatisha itaratibu. Ni vizuri kuleta kunuti baada ya kutoka kwenye nini? Kwenye rukuu. Japo kwa inaruhusiwa kuleta kunuti hata kabla hujaenda kwenye rukuu, lakini nafasi yake bora ni baada ya nini? Ya rukuu, kwa sababu kuna wengine hapo wanafika wanachanganyikiwa, vinawachanganya pale akwenda kwenye rukuu anateremka poromoka mpaka kule chini. Lakini kama ulikuwa umewarahisishia huko ukaomba baada ya kutoka kwenye rukuu, wandifuko zao wanaporomoka kule chini. Kwa hiyo inatakiwa maimamu kuwa na fiqh, kuwaelimisha watu mambo kama haya. Ama kuhusu dua katika sala ya witri, dua sio lazima kuleta kunuti kwenye sala ya witri, sio lazima kuleta kunuti katika sala ya nini? Ya witri. Witri inakamilika bila hata kuleta kunuti, kwa sababu witri ni idadi. Ile idadi ikishakamilika inahesabika kuwa ile sala ni nini? Ni witri. Mtu akisali tatu bila dua ni witri, akisali tano bila dua ni witri. Maana yake ile kunuti inakuwa kama bonus, inapendeza, wala sio sharti ya sala ya witri, wala sio lazima katika sala ya nini? Ya witri. Ukitaka utaileta, ukitaka hauileti. Na hivyo ndio walikuwa wanafanya maswahaba, Mwenyezi Mungu awaridhie. Walikuwa wanaacha wakati fulani kuomba dua katika sala ya nini? Ya witri, ili watu wasijue kama ni lazima. Lakini kuna baadhi ya watu kama ukuomba dua, huyu sherehe ni acha anatubania bana, hatusalisha witri kisha ombe dua. Ni lazima kuomba dua? Sio lazima. Witri inakuwa imekamilika, sawa. Kwa hiyo inabidi wakati fulani watu wafanye nini? Waache dua, waache. Japokuwa inaruhusiwa kuomba dua ya witri hata mwaka mzima, hakuna tatizo. Mtu anaweza kuomba witri dua yake mwaka mzima, hakuna shida. Lakini wakati fulani unaweza ukaiacha ili watu wajue kama si lazima kuomba dua ya witri katika sala, dua ya kunuti katika sala ya witri. Kwa hiyo ama upande wa dua tushakazungumza katika darasa lililopita, ni vizuri unapoomba dua, dua iwe nyepesi. Siombe dua ya dakika 45. Kuna mtu anaomba dua mpaka pozisio zote zinaisha, unachoka, unainua mikono, unakuwa unaanza kuteremsha, sawa. Na kuna wengine kwa kudua nyingi mpaka kuna vijana wanakuwa wanatoka ndani ya sala, anaenda kwanza kule bafuni anakoga, dua galiki tu, maana yake ni dua ni sali zima au 45 minutes watu wako mdua. Na kuna wazee wengine hawawezi kusimama muda mrefu, zake anakaa miguu ishatetemeka, aishachoka, sawa. Na wengine wanaitika amin mpaka amili zinaanza kukauka. Dua imekuwa nzito. Hii dua ya namna hii haifai, dua ya namna hiyo haifai, ni kinyume na sunna. Sunna ni kuwarahisishia watu kuomba dua ya wastani. Dua ya wastani ni aje? Maana yake dakika 10, dakika 8, dakika 7 tayari umalize. Hii kwa sababu ndio watu wengi wataweza kuvumilia, kisha zidi hapo inakuwa mtihani. Kwa hiyo inabidi maimamu wanafanya wepesi, wafanyie wepesi. Na haya ni maneno ya Mtume, rehma na amani zimwendee, alisema idha amma ahadukum, ataposalisha umoja wenu, falyukhaffif, awafanyie watu wepesi, kwa sababu katika hawa watu pako watoto wadogo, sawa, pako wazee, pako watu wenye shida zao, labda ameruka mara moja asali, na kuna watu wanaishi mbali. Ukishafanya hiyo dua namna hiyo atapata usafiri aje? Inakuwa pako uzito, inabidi kufanya wepesi, kwa sababu mahitaji ya watu yako tofauti. Kwa hiyo inabidi watu kuwawekea wepesi katika ibada. Ndio sunna ya zanani za Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamalizia sasa pointi ya mwisho. Mimi katika kumi la mwisho nifanye aje? Katika kumi la mwisho nikija msikitini, ni bora kwangu mimi kusali mwanzo wa tarawih hadi mwisho, alafu ikifikia kusimama usiku nisali idadi ya rakaa mbili mbili?
Mfano, nimekuja msikitini nimesali 11, nikaamka saa 8 za usiku, na hapa nasali idadi ya rakaa ngapi ngapi? Mbili mbili. Wakati wote ambao utasali witri, ile witri yako itabakia inafunga sala zako za nini? Za usiku. Hata uisali mwanzo wa usiku, itabakia inafunga tu sala za usiku. Umesali 11, umesimama nyumbani usiku, umesali raka zako 6. 11 kujumlisha 6 inakuwa ngapi? 17. 17 ni witri, sio witri? Ni witri. Umefika nyumbani umesali rakaa 10. 10 kuongezea 11 zinakuwa ngapi? 21. Witri bado imo. Witri kwenye utaisali itabakia inafunga tu sala zako. Na hivyo ndio vyo Mtume alivyosali. Mtume katika maisha yake hakuwahi kuvunja witri hata siku moja. Haikupokelewa kwa Mtume kuvunja witri hata siku moja. Katika miji mitukufu, mji wa Maka na mji wa Madina, ikifikia 10 la mwisho wanafanyaje? Wanasali kisha witri wanaihamisha mwisho wa nini? Wa usiku. Kwa nini hii misikiti kila wakisali 10 la mwisho? Maana yake kuanzia usiku wa leo 21, sawa, wanasali kisha witri wanakuja kuimalizia mwisho wa nini? Mwisho wa usiku. Kwa sababu wale wenye kuswali ndio wale wale wanarudia tena katika ile sala ya mwisho wa nini? Wa usiku. Mfano kama msikiti huyu wanasali safa 7, hizi safa 7 zinarudia tena mwisho wa usiku kufanya nini? Kusali. Ndio maana wanakuwa wanahamisha ile witri mwisho wa nini? Mwisho wa usiku. Mko nanielewa jamani? Misikiti miwili, msikiti wa Maka na msikiti wa Madina, ikifika 10 la mwisho wanahamishaga witri wakati wapi? Wanahamisha witri mwisho wa usiku. Kwa sababu gani wanahamisha witri mwisho wa usiku? Kwa sababu wale watu wanarudia tena kuja kusali mwisho wa nini? Mwisho wa usiku. Ikiwa kama watu watarudi hawatakuja msikitini, na watu wenye kusimama msikitini wanakuwa wadogo, hapa inakuwa ni vizuri imamu kuweza kuelewa wachezaji wake, sababu imamu ndio kocha. Nikisema hawa watu niwasalishe tu bila witri, wengi hapa kwanza Qur'ani yao ni ndogo, na wengine humu hata dua hawajui kuomba dua wengine. Sasa itakuwaje? Kumbe ni vizuri mimi nikiwasalisha nifanye nini? Niwasalishe pamoja na nini? Pamoja na witri. Atakayetaka kusimama ruksa ipo, kwa sababu mwisho wa sala ya tarawih sio mwisho wa ibada za usiku. Kwa hiyo imamu sasa anacheza na watu wake, sawa. Lakini ipo hadithi tutakuja kuizungumzia baadaye, na hii hadithi ndio kuna watu wanaielewa vibaya, wanasemaga hivi: la witrani fi masjidin, la witrani fi masjidin, kwenye msikiti umoja hakuna witri mbili. Hiyo hadithi hamna, mwenye ataipata tuletee nayo. Kwenye msikiti umoja hakuna witri mbili, hiyo hadithi mwenye ataipata tuletee nayo. Hakuna hiyo hadithi inayosema kwenye msikiti umoja hakuna nini, witri ngapi? Witri mbili. Hakuna hiyo hadithi. Hadithi yenyewe ipo ni aje? Hadithi yenyewe ipo ni hadithi ya Talq bin Ali radhiyallahu anhu, anasema la witrani fi lailati, katika usiku mmoja. Hadithi yenyewe ipo ya ukweli, ni usiku, sio nini, sio msikiti. Kuna baadhi ya maimamu wanakuwa wanachukulia juu kwa juu, si kama watu wanasali hapa tarawih, wasali tena witri nyingine mwisho wa usiku. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Mbona hilo jambo linaruhusiwa? Sawa. Kwa hiyo tumeona aliulizwa huyu sahaba ambaye ni Aidh ibn Amr radhiyallahu anhu, anaulizwa, na hii hadithi alipokea Imamu al-Bukhari. Aliulizwa hivi, unaweza ukavunja witri? Akasema idha autarta min awwalihi fala tutir min akhirihi, ukisali witri tu mwanzo wa usiku usisali witri nyingine mwisho wa nini? Wa usiku. Maana yake tosheka na nini? Na witri yako. Na pia Bibi Aisha, Mwenyezi Mungu amridhie, Ameulizwa kwa mtu ambaye amesali witri kisha akavunja witri yake, akufurahishwa na hicho kitendo, akasema mimi naona kama si vizuri mtu kusali witri kisha akafanya nini? Akavunja ile witri yake. Bali maneno ya nani? Ya Bibi Aisha radhiallahu anha. Kisha Imam Ahmad akasema ikiwa kama Bibi Aisha kupenda hayo, na mimi pia sipendi mtu kama atasali witri kisha afanye nini? Avunje witri yake, kwa sababu Mtume hakuwahi katika maisha yake mazima kuvunja nini? Witri. Inaruhusiwa kuvunja witri. Na mtu anapovunja witri yake hata sali witri mbili tena kwenye usiku, atafika na sali witri ngapi? Tatu. Ukivunja witri hautasali tena witri mbili kwenye usiku mmoja, bali utasali witri ngapi? Witri tatu. Nataka nikueleweshe, kwa sababu tushajua witri ni nini, ni idadi isiyogawika mara pili. Na witri mtu anaivunja aje? Kuna baadhi ya watu wanakosea katika kuvunja witri. Mtu amekuja msikitini, ndio hapa tunataka tutoe faida. Eh bana, mimi nimekuja msikitini lakini sina lengo la kusali mwanzo nao hadi mwisho nao. Inaruhusiwa mtu kuja msikitini akasali raka zake 8, raka zake 10, akaenda akamalizia witri yake mwisho wa nini? Wa usiku. Inaruhusiwa. Amefanya hivyo sahaba wa Mtume Ubaya bin Ka'b. Alikuwa anakuja msikitini anasali, wakifikia kunako witri anafanya nini? Anachukua viatu anaondoka. Huyu sahaba wa Mtume. Inaruhusiwa, hakuna ubaya. Lakini ndio bora au ni bora mtu amalize na imamu? Ndio tutafikia huko mwisho. Kwa hiyo kama sahaba alifanya, maana yake ni ruksa kwa yule ambaye atakayependa kusali raka zake 8 au raka zake 10. Sasa bwana anaona imamu ameunganisha raka zote tatu, nafanya aje? Kama imamu ameunganisha raka tatu, sasa atapanda ile ya tatu. Anapanda ile raka ya ngapi? Ya tatu. Wewe usipande, wewe unabakia wapi? Unabakia chini. Anamaliza raka yake yote, kunuti zote, huko zako tu chini. Unamsubiria tu afanye nini? Atoe salamu. Kwa nini unamsubiri? Kwa sababu mimi nataka nisali witri yangu mwisho wa nini? Mwisho wa usiku. Sasa imamu ndo kashaunganisha, sasa anashanichanganya, nifanyaje? Bakia zako chini, uombe dua zako zote. Hata ukitaka kuitikia zile dua zile naomba, hakuna ubaya. Unaweza ukaziitikia kwa sababu huko sehemu ya dua, kile kikao chenye huko ni sehemu ya nini? Ya dua. Amin, amin. Unaomba unaitika, unamsubiria atoe nini? Salamu. Utoe naye salamu. Hiyo hali inakubalika. Na hali nzuri papo sio kumsubiria mpaka atoe salamu. Vizuri ni wewe kumaliza. Ni wewe kumaliza pale na kutoa salamu yako, kisha unakuwa umefanya nini? Umeachana naye, kwa sababu wewe umenuia kusali ngapi? Kusali 10, kisha amepanda 11. Vizuri utengane naye. Tuzako salamu kisha uachane naye. Ndio vizuri, kwa sababu ukikaa unamsubiria utakuwa umefanya mukhalafa nyingi, utakuwa umekwenda kinyume naye sana. Maana kule kusimama au kusimama, anaenda kwenye rukuu au kwenda kwenye rukuu, anatoa kwenye rukuu au kutoa kwenye rukuu, anaomba dua, we hauko sehemu ya kuomba dua. Kumbe ni vizuri wewe kama una nia ya kufanya nini, ya kutengana naye, ufike unatoa zako tu salamu, kisha maliza pale, kisha ukae zako pembeni, ikitokea namna hiyo. Ama kama utasubiria hakuna ubaya, lakini utakuwa umemkhalifu sana. Kwa hiyo hiyo ni aina ambayo inapenda kuwatokea watu. Na kwa mtu ambaye yuko itikafu ni bora kwake yeye asali witri mwisho wa nini? Mwisho wa usiku. Kwa mtu mwenye kuwa itikafu ni bora kwake asali witri mwisho wa usiku. Ikiwa kama watasali hapa, ikifikia kwenye witri anaiacha witri kwake, anayamisha mwisho wa nini? Kwa sababu mwisho wa usiku uko na uhakika, sababu lengo lake la kuja msikitini kuja kufanya ibada, maana yake witri yake inabidi ayamishe mwisho wa nini? Mwisho wa usiku. Ayamishe mwisho wa usiku. Sawa. Na kauli ya kutovunja witri ndio kauli ya maimamu wane. Kauli ya kutovunja witri ndio kauli ya maimamu wane: Imam Abu Hanifa, Imam Malik, Imamu Ash-Shafi'i, Imamu Ahmad. Hii ndio kauli yao, wanasema mtu akisali witri asifanye nini? Asivunje witri. Ikiwa mtu atavunja witri inaruhusiwa, kwa sababu mtu yuko na khiari.
Ya kutosheka na witri yake au kufanya nini? Kuivunja. Hii ni kauli ya Imam Ahmad, amesema hivi, innahu mukhayyarun baina al-amrayn, mtu anapewa khiari ya mambo haya mawili, liannahuma jami'an marwiyan yani sahaba, kwa sababu yote hayo mawili yamepokelewa kutoka kwa maswahaba. Wako maswahaba ambao walivunja witri na wako maswahaba wenyewe wakufanya nini? Hawakuvunja witri. Maswahaba ambao waliovunja witri ni maswahaba 12. Idadi ya maswahaba waliovunja sala ya witri, idadi yao ni maswahaba wangapi? 12. Walikuwa wanavunja witri. Maanake anakuja msikitini anasali, baada ya kusali anamaliza pamoja na imamu, kisha anasali kabla kutaka kuanza kusali usiku, anasali kwanza rakaa moja, kwa sababu amesali 11 hapa. Kisha sali moja, hii moja nafika anakuja kuongezea pale kwenye 11, zinakuwa ngapi? 12. Hii amesali hapa kwa imamu ni witri, na ile amesali moja ni nini? Zishakuwa witri ngapi? Witri mbili. Kisha anafika anasali tena witri nyingine ya ngapi? Ya tatu. Maana yake kwa usiku moja anasali witri tatu. Mwenyewe hajaelewa witri tatu kabisa. Hizi witri tatu nakuwaje? Ndio na kurudilia tena, zinakuwa witri tatu, hazitakuwa witri mbili, kwa sababu witri ya kwanza ni ile ambayo kasimama nyuma ya imamu sala ya tarawih. Hii hapa ni witri yake ya kwanza. Witri yake ya pili ni ile rakaa yenyewe anasali kuja kuvunja ile witri. Hii hapa inakuwa pia ni witri. Witri yake ya tatu ni ipi? Ni ile ambayo atamalizia sasa. Maana yake zinakuwa witri ngapi? Witri tatu kwa usiku mmoja. Aone kwamba hii inakuwa ni balaa, lakini jambo hilo linaruhusiwa, limepokelewa kutoka kwa maswahaba 12, tena vigogo vigogo, makhalifa watatu. Umar radhiallahu anhu alikuwa anavunja witri. Umar bin Khattab alikuwa anavunja witri, sio maneno yangu mimi. Umar alikuwa anavunja witri, Uthmani alikuwa anavunja witri radhiallahu anhu, Ali radhiallahu alikuwa anavunja ni witri. Hawa ni makhalifa wangapi? Watatu. Mtume anasemaje? Alaikum bisunnati wa sunnati khulafai rashidina. Kwa hao walikuwa anavunja, isipokuwa Abubakar ndio alikuwa avunji witri, na binti yake alikuwa avunji witri, na Aid wa Abu Huraira wa Talq bin Ali, hawa wote walikuwa wavunji witri katika maswahaba wa Mtume, walikuwa wanamfuata Mtume moja kwa moja, wakiwemo na maswahaba vigogo kabisa waliokuwa wanavunja witri, wakiwemo Ibn Abbas, Ibn Mas'ud, Saad, wakiwemo na watu wema wengi waliokuwa wanavunja nini? Waliokuwa wanavunja witri, akiwemo na Abdullah bin Umar naye alikuwa anavunja witri. Kwa hiyo kuvunja witri inaruhusiwa, lakini bora ni mtu kutosheka na witri moja, atosheke na witri moja, asivunje witri yake. Natarajia hapo itakuwa imefahamika na kueleweka. Kwa hiyo kama itakuwa swali moja, swali mbili, inshallah mlango upo wazi, mlango upo wazi. Kama sala ijaisha, alikuwaga Imam Ahmad atoki akisali kwa imamu ambaye anasali mwanzo hadi mwisho, naye alikuwa anamaliza hadi mwisho. Kwa nini Imam Ahmad alikuwa anamaliza mwanzo hadi mwisho? Kwa sababu mtu akitoka, sawa, ile sala ambayo atakuwa kwa amesali nyuma ya imamu, je, atapata ule ujira kuandikiwa siku mzima? Kama atatoka akusali nyuma ya imamu mwanzo hadi mwisho, hataandikiwa ujira wa kusimama usiku mzima. Lakini kama atasimama tena mwisho wa usiku na imamu, nyuma ya imamu, ataandikiwa malipo ya kufanya nini? Ya kusimama usiku mzima. Na huyu ambaye yuko kwenye itikafu ataandikiwa yale malipo, kwa sababu atasimama tena mwisho wa nini? Atasimama mwisho wa usiku nyuma ya imamu, ataandikiwa yale malipo. Kwa hiyo sharti ya kupata hayo malipo ya kusimama usiku mzima, lazima ufanye nini? Usalie nyuma ya imamu mwanzo hadi mwisho. Naona kuna Babu Haruna, kuna swali lingine kule nyuma, inshallah. Tunaanza kwanza hapa, kisha baadaye.
Allah kuhifadhi.
Amin.
Swali langu nilipenda kuzungumza kwamba sehemu tatu za kuomba dua. Sehemu ya kwanza ukazungumzia sehemu ya sijida, na sehemu ya pili, sehemu ya tatu ya mwisho, na sehemu ya tatu ni ulikuwa umezungumza kwamba dua hapo unaruhusiwa kuomba kwa lugha ambayo unaifahamu. Katika hizo sehemu zote unaruhusiwa
Ikiwa kwenye sijida unaruhusiwa kuomba na ni sehemu ya dua, hata sehemu zingine za ndani ya sala sawa, lakini ni vizuri mtu ajifunze dua ambazo zimekuja ndani ya Qur'ani zenye maneno madogo kisha maana yake kubwa, kama hii dua rabbana atina fid dunya. Hii kila Muislamu anaijua. Omba hii dua yako. Sasa hii dua ukiiomba inakusanya kila kitu unachokihitaji wewe, na yale ambayo haujafikiria hata kumba Mwenyezi Mungu yamo, na yale ambayo utaka muomba, ukiomba hiyo dua yanakuwa yameingia ndani yake. Kama unahitaji mke mwema, unahitaji watoto, unahitaji kazi, unahitaji Mungu akufungulie riziki, ukiomba tu rabbana atina, yote yamo ndani ya hiyo dua. Eh bana, nataka Mungu anifanyie wepesi nioe, omba tu rabbana atina fid dunya. Ah, shehe, mimi lazima niseme bana, namtaka fulani. Mungu anijalie ni muwe fulani. Si nia ile nia, Mungu anasema tu nia. Sawa. Kwa hiyo kama itaruhusiwa kwenye sijida, na sehemu zingine itaruhusiwa, lakini ni bora zaidi mtu kujifunza zile dua ambazo zimekuja katika mafunzo ya Qur'ani na nini na sunna za Bwana Mtume, dua zenye maneno madogo lakini maana yake kubwa, zinakusanya kila kitu katika yale mambo unayahitaji na yale ambayo hujahitaji na yale ambayo hujafikiria hata kufanya nini, kumuomba Allah. Inakuwa ni bora utumie hizo dua. Na ndio maana Mtume rehma na amani alikuwa anaomba sana ndani ya sala zake, alikuwa anaomba sana ndani ya nini, ya sala zake, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Anatusimulia Anas, alikuwa Mtume anaiomba sana hiyo dua. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam.
Tunafika huko huko magharibi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanavunja witri, na Mtume mwili wake mzima alikuwa witri, na hawa tunawaamini kwamba wenyewe Profesa
Walivunja witri ni kupitia hii hadithi katika kuifahamu kwao na kuielewa kwao, hadithi ambayo Mtume amesema ijalu awakhira salatikum billaili witran, fungeni sala zenu za usiku kwa nini? Kwa witri. Hii hadithi ndio iliwachanganya, wakasema ikiwa mtu atasali mwanzo kisha akasimama atakuwa hajafungwa, sababu inabidi ile witri ndio iwe mwisho wa nini, wa sala. Ndio ikawapelekea kuwa wanavunja vunja. Akisali witri huku mwanzo, akisimama tena kusali anaona kama bado hajasali witri, anafika anavunja ile witri yake ili afanye nini? Sala yake ya mwisho na idadi yake ya mwisho iwe ni nini? Iwe ni witri. Ndio ilikuwa sababu kubwa ya kuvunja. Hapa hawakumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawajamkhalifu Mtume, kwa sababu kufanya yote hayo yanaruhusiwa. Ingelikuwa ni kumkhalifu Mtume wangefanya, bali walifanya vile kwa sababu inaruhusiwa na ni ruhusa.
Huyo hahukumiwi. Lakini unakutana kama vile sisi wa vijana tunaenda kuona mpira, tunafikisha mpaka saa 8 ya usiku, au unakutana tuna chati mpaka saa 8 ya usiku, alafu najikuta swala ya alfajiri imenipita. Unaona hapo nakuwa kama vile saa 3, saa 9, saa 10 mpaka saa 11. Najikuta swala ya alfajiri imenipita, nakuja kuisali saa 2 ya asubuhi. Vipi hapo, nimepata udhuru wa kisheria au ni ujanja ujanja wangu hapo nakuwa umepita?
Kuna mtu akisala anahukumiwa, kuna mtu akilala anahukumiwa, na kuna wengine akilala hahukumiwi. Narudia tena, kuna mtu akilala anahukumiwa na kuna mwingine akilala hahukumiwi. Asiyehukumiwa ni nani? Ni yule ambaye kalala mapema, kwa sababu sheria inatuhimiza tulale mapema ili tudiriki sala ya nini? Alfajiri. Na sheria inatukataza kukesha kwenye mambo ya upuuzi. Mtu anakaa na chati mpaka saa 8 za usiku au kwenye mpira analala. Akishalala hii saa 8 alfajiri ataiweza? Hataiweza. Atakuja ni kuamka zake hiyo saa 2. Sasa waambie, washatuambia unahukumiwa ukisali ile alfajiri ya saa 2 unapata dhambi.
Na ule mwenye atahukumiwa ni pale kwenye adhana naisikia, nakwambia nitasali saa 2 bana. Adhana iko natoka alfajiri, nakwambia mimi nitasali saa 2, si niko ndani ya usingizi. Huyo anahukumiwa. Simu inaita, anazima, anazima, huyo atahukumiwa. Wanamuamsha, tangulia na kucha na aendi wapi? Msikitini. Huyo atafanya nini? Atahukumiwa. Lakini mwenyewe atahukumiwa kwa ndani ya usingizi, hakusikia adhana. Sawa, simu imeita usingizi kwa mchoko, hakusikia. Sawa, huyu hapa Mwenyezi Mungu atamhukumu. Lakini yule ambaye fahamu ilikuwa anasikia adhana alfajiri, anasikia wanasali, lakini wapi, yeye anaendelea tu analala. Akiamka saa 2 anapata dhambi za kusali saa 2, kwa sababu sala alfajiri haisaliwi saa 2. Sawa, ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize, ngoja nimalize. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivi, huyu kwa nini anahukumiwa na kwa nini huyu hahukumiwi? Kwa sababu huyu kuna mchango wake umesababisha mpaka ile sala fai nini achelewe, na huyu mwingine hakuna mchango wake. Ikiwa patakuwa kwa mchango utafanya nini? Utahukumiwa. Lakini kama hakuna mchango hautahukumiwa. Na ndio maana Mtume akasema, rehma na amani, man nama ani swala, atakaye lala sala ikampita, au nasiaha, au alisahau kusali, falyusalli idha dhakaraha, asali wakati atapoamka au wakati atapokumbuka kama hajafanya nini, ajasali. La kafarata laha illa dhalika, hana kafara nyingine isipokuwa kusali ile sala. Fa inna Allaha yaqula, kama Mwenyezi Mungu anasema, wa aqimi salata lidhikri, simamisheni sala wakati mnapofanya nini, mnapozikumbuka. Kwa hiyo huyu atahukumiwa kwa sababu kwa mchango wake. Na kuna mtu anakula daku na saa 9 ya usiku au saa 10, panabakia muda kidogo sana ifae ni itoke, kisha yeye anakuambia acha nilale kidogo. Kilala kidogo ndio itakuwaje? Ukilala kidogo ni saa 4. Pap, saa 4 ndio unaamka. Si usingizi, si usingizi. Atahukumiwa hukumiwa. Atahukumiwa kwa sababu yeye ndio sababu ya kufanya nini? Ya kuchelewesha ile sala. Saa 8 za usiku, mambo ya upuuzi, machati. Unaongea. Kuna watu wanaongea na watu wao huko. Hivi naona vijana manteni yao ni ya huko. Na wanapatikana usiku huko. Kwa hiyo yuko anapiga mikuki. Laidi inasogea. Huko mambo yake huko. Ndio analelewa ni Mario. Kuna vijana wa Mario. Unaweza kumuona tu anavaa pendeza pendeza, kumbe haujui siri. Kuna mtu yuko huko nje ndio anagharamia kila kitu. Kwa hiyo mambo kama haya yanafanyika, ukapitiliza sala alfajiri kakupita, dhambi zimo unaandikiwa. Dhambi zimo unaandikiwa, kwa sababu wewe kuna mchango wako wa kufanya nini, wa kuchelewesha ile sala. Kama unataka kuchangia changia, karibu nakubali.
Sasa kiamka hiyo saa 4 na nimeiacha kwa kusudi. Maana kuna wenye wanatuambia eti Mungu hana hata shida na hiyo sala. Naruhusiwa kuisali tu vile vile au niachane nayo kabisa?
Unaruhusiwa kuisali vile vile, hata kama Mungu hana shida na sala yako, mbembeleze. Kwa hiyo sala ambayo umeisali katika wakati ambao sio wake, mbembeleze, mbembeleze. Kwa sababu gani? Hata ukisali haitakubaliwa. Sala yoyote ukisali kabla wakati wake haitafanya, haitakubaliwa. Mfano mtu anataka kusali hivi magharibi, itakubaliwa magharibi ukisali hivi? Kwa nini haikubaliwi magharibi? Kwa sababu sio wakati wake. Na vile vile sala yoyote ukisali baada ya wakati wake kufanya kupita na kuishi, haitafanya, haitakubaliwa, isipokuwa pawe sababu ambazo umezisikia. Ni sababu ngapi? Mbili: usingizi na kusahau. Zingatia tayari. Ama kama ni kazi, no, kazi ya imo, kazi ya imo. Kuna mtu anakuambia bana, mimi nitakuwa nachanga sala. Hakuna ruhusa kuchanga sala kwa sababu ya kazi. Naona mimi nakusaga mchana muda wa kusali, kazi zinanibana, au ndio nataka kwenda msikitini hivi, panakuja mteja msalo, inakuwaje? Funga salo, inakuwaje? Funga salo inakuwaje? Panakuja mteja wakati wa sala, unafunga nini? Funga salo. Panakuja mteja wakati uko dukani, funga duka, kwa sababu hayya ala swala, hayya ala alfala umeshaitwa hapa tayari.
Hakuna shughuli yoyote hata moja isipokuwa kufanya nini? Kuja msikitini. Hakuna ibada yoyote, hakuna shughuli nyingine isipokuwa kuja kufanya ibada. Na ukichuuza huyo wakati, riziki ya haramu. Kimnyoa mtu riziki ya haramu, kwa sababu ushaitwa, mwambie bana, hivi muda umefika, utakuja hapa baada ya swala. Kwa imani zetu dhaifu, atafika nenda pasi nyingine bana. Shehe, naona ni mtihani. Mungu naye pekee anaona bana, anaona Mungu. Mungu anaona, ndio Mungu ataona hayo ya mgeto. Mungu ataona ya mgeto.
Lazima au
Sala za usiku hazina kiwango maalum, hazina kiwango maalum, sawa na nguvu za watu. Kama unaweza kusimama kwa usiku mmoja juzu 5, juzu 6, sawa, au kwa usiku mmoja unaweza kusimama sawa paje moja. Sio lazima mpaka watu wasome juzu. Na mara nyingi hapa kwetu utaona kisimamo kimoja wanasoma juzu hizi tatu, eti wanakimbizana wamalize nini masahafu ya nini? Mtaweza kuimaliza masahafu mwili? Chokesha watu huko. Someni kwa siku juzu ni moja, kisimamo kizima kiwa na juzu ni moja, kama kisa wanavyofanya Al-Haramain kule Maka na Madina, juzu ni moja tu, kisimamo kimoja, sawa. Lakini kutana na mtu hata kusoma Qur'ani, hata baadhi ya hurufu afanye nini, hausikii, kwa sababu yuko nakimbizana. Rakaa moja hivi sio mchezo. Rakaa moja tena dakika 20 mko mnasimama, au 15 minutes kwa uchache. Rakaa moja tu nasimama 15 minutes.
Sasa lakini shehe hapo.
Au rakaa moja, kuna msikiti mwingine unasimama 7 minutes, rakaa moja dakika 7, rakaa mbili dakika 14. Kisimamo cha usiku. Ijtimaan marhuma wa tafarruqana tafarruqan ma'suma wala taj'al fina shaqiyan wala mahruma. Rabbana taqabbal minna siyamana wa salatana wa du'aana wa tawbatana wa a'malana. Allahumma arzuqna al-ikhlasa fil qawli wal 'amal. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wenye wanabakia.